News.
Mtazamaji, je, unafahamu chimbuko la jina Kariokor? Ni mtaa hapa jijini Nairobi na hata sehemu za Tanzania pia kuna jina ama kuna mtaa kama huu. Jina hilo liliborongwa kutoka kwa jina la Kiingereza la Carrier Corps. Sasa Mfalme Charles wa Tatu alianza siku ya pili ya ziara yake akizuru makaburi ya baadhi ya Waafrika asili ya Kenya katika eneo la Kariokor, yani mtaani Kariokor hapa Nairobi, akiwapa medali baadhi ya waliosalia kwenye vita vya kwanza vya dunia na kutoa heshima zake kwa waliotangulia mbele za haki. Kama anavyoarifu mwanahabari Emmanuel To, kazi ya maafisa hao waliojulikana kwa kimombo kama Carrier Corps ilikuwa ni kuwasaidia kuwabebea maafisa wa kijeshi wa ukoloni mizigo yao pamoja na bunduki katika vita vya kwanza vya dunia mnamo mwaka 1914 hadi mwaka 1918 na kuanzisha mikakati ya ukombozi kutoka kwa minyororo ya ukoloni.
Siku ya pili ya siku nne za ziara ya Mfalme Charles wa Tatu ilianza kwa kiongozi huyo na mkewe Malkia Camilla kufika katika makaburi ya Jumuiya ya Madola Kariokor, ambako maafisa 59 wa Kenya walioshiriki katika vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914 hadi mwaka 1918 na vita vya pili vya dunia vya mwaka 1939 hadi mwaka 1945.
We have done a ground penetrating radar to scan this ground and know where potential graves are, but our archival research will guide that.
Na tena tunafurahi kama sisi naye tuna visit wale watu ile iko UK, tuone hao marafiki yetu, tuongee nao.
Na baada ya kuweka shada ya maua kwa makaburi hiyo, mfalme huyo alielekea kuwapa heshima baadhi walioponea vita hivyo, akiwatuza medali. Baadhi ya mashujaa hao ni Corporal Samuel Nthigai Mburia ambaye kwa sasa ana miaka 117, John Kavai, Kefa Chagira na Ezekiel Nyanjoma Nyange.
Wakati hiyo ilikuwa kuna technology kama ya sasa, ilikuwa inafanya tu man pack, unabeba kila kitu na mwili, ambayo ilikuwa kazi ngumu sana, na hujui pale unaenda, unaenda tu alafu nafuata wazungu.
Na ingawa wengi wao hawakupewa mazishi inayofaa baada ya vita vya kwanza na vya pili vya dunia, sanamu kama hizi zilizoko nyuma yangu ziliwekwa kwa ajili ya kumbukumbu yao. Sanamu hizi tatu katika barabara ya Kenyatta Avenue jijini Nairobi, mkabala na benki ya India, ni mojawapo ya historia inayosalia Kariokor. Wa kwanza katika sanamu hiyo alikuwa ni mbebaji wa mizigo ya vita kama Dea. Wa pili ambaye amesimama wima alikuwa askari na majukumu yake yakihusisha kuwakusanya maafisa hao wa Kariokor na pia kushiriki katika vita. Na watatu mbeba silaha za vita hivyo akiwa na bunduki begani iliyotumika na mkoloni.
Now we have 59 marked graves in this cemetery that came from the World War II. But we believe through our research that we have First World War casualties buried in this cemetery.
Chimbuko la Kariokor ni katika vita vilivyochacha barani Uropa, haswa kati ya kikosi cha Uingereza na kile cha Ujerumani, vikilazimisha kuundwa kwa kikosi kingine cha East African Campaign kilichopigana vita na upande wa British East Africa na ule wa German East Africa. Baada ya vita hivyo, Wakenya 25,000 waliuawa na watu 13,000 kutoweka, wengi wakitokea eneo la Mlima Kenya na Nyanza. Ingawa walihudumu kwa kazi duni katika vita hivyo, wengi wao walianzisha mchakato wa kupigania uhuru wa taifa, mchango wao ukileta uhuru miaka 40 baada ya vita vya kwanza vya dunia. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.